Ah, Murang'a eh. Murang'a. Watu wa Murang'a mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Mheshimiwa Rais, naibu wako His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya Kindiki, Professor, Mheshimiwa wa hapa wa Maua na viongozi wote. Kwanza sisi kama watu wa Murang'a tunakaribisha wageni wote, si ndio? Wajue inasemekana heshima si utumwa. Thank you kwa kukutembelea and tunasema may God bless everyone. La pili, Your Excellency, niko na issue moja inahusu masomo. Iko shida kidogo, tungetaka utusaidie mambo ya masomo. Your Excellency, sisi kama county government mkituomba tumpatie land mtengeneze housing, tunampatia. Mkiomba county government tumsupport mambo ya soko, county inamsupport. Hivyo hivyo tungemuomba national government isikataze counties kupatiana bursary Kenya yote. Your Excellency, control budget aliandika barua akasema county zote ziwache bursary. Hapa Murang'a iko bursary inaitwa Nyota Yetu, iko na watoto 1400. Iko pili ile bursary ya watoto wa day school almost 10,000. Kwa ward tuko na 35,000 watu wanasaidiwa na county, in total 50,000 watoto wa Murang'a wanasapotiwa na county government. Hiyo sheria ya control budget inasema tuongee na Ministry of Education ya national government waandike agreement ya transfer of function. Tafadhali na kuomba ambia minister sign ili Murang'a iendelee kupatiana bursary kwa watoto wote. Ya pili, Your Excellency, Murang'a County, I think katika in the entire Mount Kenya ndio tu haina stadium of international status. Hawa vijana wanapenda mpira, wanapenda vitu nyingi, na najua in the next 2 years Kenya itakuwa ina host Africa Cup. Tukiwa na the main stadium hapa Murang'a, watu wa Murang'a watafurahia. La mwisho, Your Excellency, mi naunga mkono watu wa Maragwa Ridge wawe na lami. Nikiwa mbunge, Your Excellency, wa Kiharu, tulimanuva tukaweka lami pande ile ya Kiharu, and I feel as their governor ni wakati wenyu kufaidika na barabara ya lami. La mwisho, Your Excellency, ningeomba ni mambo inahusu seeds za maize ambao tunapatia hao wakulima. Your Excellency, zile maize nileta hazikutosha hawa watu, si ndio? Na reason ilikuwa bei. Bei nanunua kule Kenya Seed, which is a government company, 560, na najua Simlaw Seed kule wameweka chini to 410. Sisi hatukupata kufaidika na hiyo bei ilienda chini, na kuomba ndio nifikie more farmers next time national government iuzie Murang'a County Government hiyo mbegu na 410 kama Kenya yote. Hapo sawa? Thank you na Ngai amwĩke wega.
Na 10. Hata ukienda kesho utapata na 410. Wewe endelea na kazi, my friend. Si namna hiyo? Tuko pamoja? Kwa sababu wale watu wa Kenya Seed walikuwa wamepandisha bei, nikawaambia hapana. Wale wakulima ni watu wa bidii, wacha tusiwapandishie bei, wapunguze.